Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana mama wenzangu. Leo ni siku njema. Leo ni siku njema ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Karibuni sana tuchangie neno linalohusu tabia za mwanamke mcha Mungu. Au mwanamke mcha Mungu ni yupi? Hili ni swali nimepewa na wamama. Ni vizuri kujua ya kwamba mwanamke sio tu maumbile au jinsia, bali mwanamke huitwa mwanamke kutokana na tabia na malengo anayojiwekea kwa ajili ya familia au kwa ajili ya jamii inalomzunguka. Kwa hiyo sio tu maumbile au jinsia ambayo inamfanya mwanamke kuitwa mwanamke, bali pia na tabia na malengo. Amen. Kwa hiyo hata katika upande wa kiroho, mwanamke mcha Mungu hutambulishwa na mwenendo wake. Mwenendo wa mwanamke mcha Mungu unamtambulisha. Amen. Mathayo 7:16 mstari wa 20, maandiko yanasema ya kwamba mtawatambua kwa matendo yao. Amen. Na ule mstari wa 18 anasema ya kwamba mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo tunajua vyema ya kwamba matendo huwa yanazungumza sana kuliko maneno. Ni rahisi kusema sana, niko hivi, nafanya hivi, niko hivi, lakini watu hawaoni matendo. Mtu anaweza kakaa kimya, lakini matendo yake yakasema kwamba huyu mtu ni nani, huyu mtu ana tabia hizi na zile, kutokana na matendo. Kwa hiyo matendo yanazungumza sana. Matendo huwa yanamtambulisha mno zaidi kuliko maneno. Wagalatia 5:18 mpaka 23. Tunayasoma matunda ya Roho. Tunasoma matunda ya Roho. Na ikiwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anaishi ndani yetu, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, basi yale matunda ya Roho yataonekana ndani yetu. Yale matunda ya Roho yataonekana ndani yetu. Na matunda hayo ni pamoja na upendo, ni furaha, ni amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Amen. Kwa hiyo kama mama mcha Mungu au kuwa mama mcha Mungu sio tu kuijua Biblia vizuri au kujua kutafsiri sana Biblia au kujua kuzungumza vizuri, bali ni pamoja na kujawa matunda ya Roho Mtakatifu. Amen. Pamoja na kujaa, yani matunda ya Roho Mtakatifu, na kuwa mti unaozaa matunda mema. Amen. Tukisoma maandiko mtakatifu katika kitabu cha Samueli wa kwanza 25 na mstari wa 2 mpaka wa 3, tunawaona wanawake wazuri wa mioyo ambao walizaa matunda mema, wanawake wacha Mungu. Na tunamsoma mwanamke Abigaili, Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 2 hadi wa 3. Tunamsoma mwanamke Abigaili. Mama Abigaili alikuwa ni mwanamke jasiri na mwenye busara. Tunasoma jinsi Abigaili alivyomwokoa mumewe Nabali na upanga wa Daudi, au kutoka katika maangamizi ya upanga wa Daudi. Mama Abigaili alikuwa mwanamke mnyenyekevu. Amen. Mwanamke mnyenyekevu. Tunaona Abigaili alipopata habari za mumewe, alikimbia haraka sana mbele ya mfalme Daudi, akapiga magoti, akamwombea mume wake msamaha. Roho ya unyenyekevu ndani yake ilimfanya amwombee mume wake msamaha. Amen. Abigaili alikuwa mwanamke mkarimu. Tunaona ya kwamba pamoja ya kuwa mume wake alimnyima mfalme Daudi na kundi lake chakula, lakini wakati Abigaili ameenda kuomba msamaha, hakwenda mikono mitupu, bali alipeleka chakula na vinywaji, akamlisha mfalme Daudi na kundi lake na wanyama wake. Amen. Pia tunaona ya kwamba mama Abigaili alikuwa ni mwanamke wa amani, alipenda amani. Alipoenda kumwombea msamaha mume wake, tunasoma ya kwamba mume wake alisamehewa na amani ikatawala tena. Amen. Na pia mama Abigaili alikuwa mama mlinzi. Abigaili alisimama kwa zamu yake, hakulala. Maana kama asingesimama kwa zamu yake, nyumba yake yote ingeangamia. Lakini alisimama kwa zamu yake. Aliposimama, nyumba yake ikapona. Amen. Nyumba yake ikapona, mume wake akapona, jamaa yake nzima ikapona. Kwa hiyo mwanamke Abigaili ni mfano mzuri sana kwa kila mwanamke aliyeokoka. Ni mfano mzuri sana kwa kila mwanamke mcha Mungu, kwa kila mwanamke ambaye anataka kuishi na hofu ya Mungu. Amen. Kwa hiyo mama wenzangu, kama mama wacha Mungu, kama wamama waliookoka, tunatakiwa kumwomba Mungu kila siku, kumwomba Mungu kila siku, kila wakati atupe roho ya ukarimu, roho ya ukarimu kuwasaidia wahitaji. Amen. Mungu atupe roho ya kulinda amani katika familia zetu. Tumuombe Mungu kila siku atupe roho ya unyenyekevu, roho ya kushuka, roho ya kuomba msamaha pale tunapokosea, na hata kama tujakosea, ili kuilinda amani ya nyumba tunatakiwa tu kuomba msamaha. Kwa hiyo inabidi Mungu akupe hiyo roho ya unyenyekevu ili uweze kushuka. Ili tuweze kushuka tunahitaji roho ya unyenyekevu. Amen. Tumuombe Mungu atupe roho ya ulinzi, roho ya kulinda wa nyumbani mwetu, roho ya kusimama katika zamu, roho ya kuwaombea wa nyumbani mwetu, roho ya kuwaombea watoto, kuwaombea waume zetu, roho ya kuliombea kanisa kwa ujumla. Amen. Roho ya kuliombea jamii inayotuzunguka. Haleluya. Na kuomba Mungu tena atupe roho ya kujenga. Mama mcha Mungu, Roho ya kujenga. Kuomba Mungu atujaze na hiyo roho ya kujenga, sio roho ya kubomoa, roho ya kuwatia moyo wengine, roho ya kuwahimiza wengine, roho ya kusaidia wengine kutenda mema, roho ya kuwainua wengine. Amen. Kwa hiyo mama mwenzangu, Mungu atubariki sana na tusichoke kumuomba Mungu, tuendelee kumuomba Mungu atujaze matunda ya Roho Mtakatifu, ili tunapozungumza, tunapotamka, tunapotembea, kwa kile tunacholifanya, watu wayaone matunda ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Maana matendo yetu, mwenendo wetu, tabia zetu ndizo zinazomtambulisha mwanamke mcha Mungu. Mungu atubariki sana. Mungu akubariki sana mama mwenzangu. Ninakupenda na mpaka hapo tena wakati mwingine, Bwana Yesu akitujalia. Mbarikiwe sana. Amen.